Transformation plan, si ndio? Kwamba unakuwa na transformation plan kwamba mwaka wa kwanza inawezekana ulijikuta huko katika hali mbaya hii ya ng'ombe wachache. Second year utakuwa wapi? Third year utakuwa wapi? The next 10 years utakuwa wapi? Hivi mnafikiri hivyo kweli? Kwa sababu mtu anayefikiri hivi huwezi kuwa na ng'ombe hawa tu. Mlitakiwa sasa hivi mwe mko mbali. Kwa hiyo ng'ombe ukiniambia mimi ng'ombe 68 ambao hata mimi mwenyewe naweza kuwafuga nyumbani kwangu, sioni kama tuko kwenye transformation. Yaani ile biashara ile tuliyoizoea, mazoea yetu watumishi wa umma, biashara ya kawaida. Sasa hiyo ndio muhame. Kwa sababu tusipohama huko tutaburuzana. Na mimi sitaki kuwaburuza wanasayansi, ila mkishindwa nitawaburuza. Mimi nataka kuona hapa kiwango cha ng'ombe kinaongezeka, kiwango cha utafiti, matokeo ya utafiti yanatoka kila mwaka, kila baada ya miezi 6 tunakuwa na workshop ya kutoa matokeo ya utafiti. Kila baada ya miezi 6 tuone hiyo matokeo ya utafiti, tunasambaza teknolojia hiyo kwenda kwa wakulima wetu. Tukiweza kufanya hivyo, TALIRI itaonekana. Lakini kwa sasa kwa kweli wala mimi sifurahishwi na hili. Tuanze kufikiri hapa. Mmenisikia nyinyi watumishi wa TALIRI? Mwanze kubadilika hapa. Kama mnadhani mmekuja kukaa hapa, nitawatoa wote niwapeleke halmashauri, nilete watu wengine hapa. Maana mimi sipendi sana kujadili matokeo. Tunataka kuona matokeo yanaonekana. Tunataka kuona pia mnajihusianisha na wafanyabiashara. Hawa kina profesa hapa. Mnajihusianisha na hawa wafanyabiashara. Lakini mtengeneze visibility kwa umma waweze kujua mnafanya nini. Maana watu wanaweza kujua hamfanyi chochote. Kumbe kuna kazi zinafanyika, lakini na kazi zenyewe hazijulikani. Kwa hiyo tujipange vizuri kimkakati. Dokta, profesa, nataka utengeneze mpango wa mabadiliko wa hii taasisi. Kama unahitaji ma consultants unao nyuma hapo. Maprofesa hao nadhani walikuwa walimu wako, baadaye wakakukacha.
Wamenifundisha.
Sasa hawakukukacha kwa ajili ya kuto kuleta matokeo. Tunataka kuona matokeo makubwa.
Mkuu, katika kutekeleza hilo nimeandaa, nafikiri baada ya wiki 3 itakuwa imekamilika hiyo transformation plan ambayo ina program tatu kubwa. Tutatafuta audience na management ya wizara tuje kupresent.
Fanya haraka. Wenzenu NARCO nimewaambia wakishindwa naanza kuondoa sio, alafu baadaye tutavunja bodi. Maana hatuwezi kuendelea na utaratibu wa kawaida tu, lazima tuende kibiashara. Watu wanataka kufanya biashara. Na biashara ni maamuzi haraka, sio maamuzi ya watu wenu wa procurement hao. Hao ni mzigo. Yaani wako kwenye transactional process, sio matokeo na tija kwa taasisi. Sasa huko lazima tuhame, tuende kwenye matokeo makubwa, tuwafanye wafugaji wetu kuwa matajiri. Lakini tuanze kujenga uelewa kupitia nyinyi, ndio kituo cha kujenga knowledge ya wafugaji, ndio center ya taarifa sahihi za ufugaji bora, hiki kituo. Na hiki kituo ndio center ya kujenga uwezo kwa watoa maamuzi. Viongozi wa kisiasa tuanze kuambia matokeo ya utafiti yanatuambia hivi, na bahati nzuri science haisemi uongo. Na mmepata katibu mkuu ambaye anaweza kuwatetea, kutetea matokeo ya science. Hatuwezi kuendelea tu na sweeping statement kila wakati, lazima tuende kwenye science to justify ukweli. Hizo facts zisaidie wafanyabiashara, zisaidie wazalishaji wa chakula, zisaidie wafugaji, zisaidie wazalishaji wa maziwa na wafugaji wa nyama, wa ng'ombe wa nyama, wa mifugo ya nyama. Nadhani tukifanya hivi tutakuwa na a good mix. Kwa bahati nzuri sana, hii ndio eneo pekee ambalo mimi nikiliangalia lina puru ya utaalamu mkubwa. Hata hao walio retire ni maguru. Sasa haiwezekani kwenye eneo ambalo utaalamu upo alafu matokeo hayaonekani. Tutaonekana watu wa ajabu. Kwa hiyo tujipange kwenye hili.
Lakini na ninyi wafanyabiashara wa sekta ya mifugo, jiandaeni kutengeneza fedha. Sasa hivi serikali imetafuta masoko ya kutosha. Tunao masoko ya Uarabuni, tunao masoko Oman huko, tunao masoko Qatar, tunao masoko Dubai, tunao masoko China. Wanahitaji mifugo iliyo bora, sio idadi ya ng'ombe tulio nao. Wanahitaji mifugo bora.